8 hivi.
Yule kijana yuko tayari.
Sukuru unasema eti hautaki, haupendi picha.
Wanaume kazana.
Kisha mama ndio yule unamfanyisha.
Murayishikana hari muco mwiyegereza uruhande rumwe. Mwiyegereza uruhande rumwe. Yegereza urwo ruhande rumwe. Uyo ntaveyo. Uyo ariyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nk'uko twari twicaye turindiriye,
Kama tulivyokuwa tumekaa tumesubiri,
turabona ko umwanya ugeze,
tunaona kwamba muda umefika.
sabe bashobore kwinjiza nyakwigendera,
Tuombe waweze kuingiza mwili wa marehemu,
hanyuma bariko barinjira,
na wakati watakuwa wanaingia,
ndaza guca nsaba abantu twese turi hano duhaguruke.
nitawasihi watu wote ambao tuko hapa msimame.
Tunaomba wachungaji. Tunaomba wachungaji.
Wachungaji wanaitwa pale, wanaweza wakashirikiana pale nje kidogo. Na niombe kanisa lote tusimame,
Saba ishengero ryose duhaguruke,
itakuwa vizuri na itapendeza sana.
vyoba ari vyiza cyane kandi vyodukerera.
Imbabazi zawe kera waramenewe, none ubu bihishemo umujinya w'Imana, none ubu bihishemo umujinya w'Imana. Ayitare cy'Imana, reka ntugireho kubw'imbabazi zawe kera waramenewe, none ubu bihishemo umujinya
Ambayo wamejiandaa kwa ajili ya huduma hiyo.
Hanyuma turabona abakozi b'Imana bavuye mu mashengero atandukanye.
Pia tunaona watumishi wa Mungu kutoka makanisa mbalimbali,
Tuvuge tuti kaze cyane.
tuweze kuambia karibuni sana.
Hanyuma nagomba nsabe umukozi w'Imana wese aho yicaye aduze ukuboko kugira ngo turamukanye mu izina rya Yesu.
Afu naomba kila mtumishi alipoketi tunyoshe mkono tusemee kwa jina la Yesu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Turabona abategetsi batandukanye bo hirya no hino,
Tunaona viongozi mbalimbali kutoka huku na kule,
namwe kandi Imana ibahe umugisha.
nanyi Mungu awabariki.
Turabona n'abantu amasura mashasha hano hantu.
Tunaona na watu picha mpya hapa,
Mwese tuvuge tuti kaze kandi Imana ibahe umugisha.
wote tuweze kukaribisheni na tuseme Mungu awabariki.
Haleluya.
Amen.
Imana ishimwe.
Amen.
Imana ishimwe.
Amen.
Nibaze ko twovuga ngo amina, kuko nubwo turi mu mwanya ubabaje,
Nifikiri kwa tunaweza kusema amina japo ni muda wa huzuni,
ariko kandi twibuke ko byose biva mu rukundo rw'Imana.
bali tukumbuke kwamba yote yanatoka katika mapenzi ya Mungu.
Umubabaro turawufise, turababaye, ariko kandi niko bimeze uyu munsi kandi niko bizobandanya.
Huzuni tunao na ndivyo ilivyo, lakini pia hivi tulivyo leo na ndivyo itakavyoendelea.
Rero tutagiye muri byinshi, tugomba tuje mu ijambo ry'Imana.
Bila kwenda katika mengi, tunataka tuende katika neno la Mungu.
Tuhari kubwo gusezera nyakwigendera,
Tupo kwa ajili ya kumuaga marehemu.
ntabwo tuhari ngo dusome imisa y'uwarenganye.
Hatupo kwa ajili ya kusoma ibada kwa ajili ya yule aliyeondoka.
Si misa dusomera uwarenganye,
Hatufanyi ibada kwa ajili ya kumfanyia yule aliyeondoka,
ariko tuhari kugira ngo tumusezere,
ila tupo kwa ajili ya kumwaga.
kuko yari umukristo yakunda Imana agakunda n'ishengero
Maana alikuwa ni Mkristo, anapenda Mungu na anapenda kanisa,
kandi yakunda n'abantu.
na alikuwa anapenda na watu pia.
None rero ni byiza ko abantu bose turi hano tumusezerere hamwe.
Kwa hiyo ni vyema watu wote tulioko hapa tumwage kwa pamoja.
Hari ibintu rero abantu bashobora kwihenda ngo bamusomeye imisa. Si imisa tumusomera,
Kuna vitu watu wanajidai kwamba wamemfanyia ibada. Hapana, sio ibada tunamfanyia.
kuko imisa twari kumusomera, twari kuyisoma akiriho.
Maana kumfanyia ibada tunaifanya akiwa bado yupo hai.
None n'ibyo tuvuga ntabyumva.
Sasa hata tunayoyasema hayasikii.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ariko twebwe dusigaye twakoraniye mu kibanza kimwe kugira ngo dushobore kumusezera.
Bali sisi ambao tumebaki tumekusanyika na sehemu moja ili tuweze kumwaga.
Ariko ko twagiriwe amahirwe yo gukorana,
Kwa kuwa sasa tumejaliwa neema ya kukusanyika,
nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo aho bakoraniye ntibareke gutazira no gushima Imana.
kama neno la Mungu linavyosema kwamba wanapokusanyika wasiache kumsifu na kuabudu.
Tugomba twumve ijambo ry'Imana.
Tunataka tusikie neno la Mungu.
Ni mu mwanya muto cyane.
Ni kwa muda mfupi sana.
Turagenda kuraba ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Umusiguzi.
Tutaangalia neno la Mungu lipo katika kitabu cha Mhubiri.
Ni Musiguzi igice cya 3 hariya ku murongo wa mbere.
Mhubiri sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nsabe badusomere ririya jambo twumve ingene rivuga, umurongo umwe gusa.
Tumeomba tusomee mstari mmoja tu tusikie unavyosema. Tunasoma Mhubiri sura ya 3 mstari wake wa kwanza, anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Birashoboka hariya umenyereye bavuze haleluya ntuvuge ngo amen, ngo ndakwigisha uyu munsi uvuge amina.
Inawezekana kuna ambapo umezoea anaposema haleluya huwezi kuitikia amina, lakini leo ni kusii uanze kujifunza kusema amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twese turi ngaha turazi neza ko urupfu ari iherezo ry'ikintu cyabayeho.
Sote tulioko hapa tunajua kwamba kifo ni mwisho wa kitu ambacho kimeweza kuwepo.
Iyo twumvise urupfu ni uko haba hariho ikintu cyangwa umuntu yabayeho.
Tunaposikia kifo, ina maana kuna kitu au mtu aliyeweza kuishi.
None bibonekana urupfu ruza gusozera cyangwa kumarira ikintu kiba cyarabaye.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba kifo kinakuja kumalizia au kuwa mwisho wa kitu ambacho kimeweza kuishi.
Nico gituma umusiguzi yavuze ngo ikintu cyose munsi y'izuba
Na ndio maana Mungu akasema kwamba kitu chote chini ya jua
kirafise igihe cyaco.
kina wakati wake.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ikintu Cyose tubona munsi y'izuba cyarashingiweho igihe cyayo.
Kitu chote kinaonekana chini ya mbingu kimewekewa muda wake.
Mbere ngo niba harabayeho kuvuka,
Kama kumekuwepo kuzaliwa, kupo na kufa.
hariho no gupfa. Kumbe umuntu iyo apfuye nuko aba yaravutse.
Kumbe mtu anapokufa ni kwa sababu alizaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turemeranya ngaho?
Hapo tunakubaliana.
Niba hariho gupfa, ubwa mbere habaho kuvuka.
Kama kuna kufa, Kwanza kuna kuwepo kuzaliwa.
Niba nawe waravutse,
Kama na wewe ulizaliwa,
haleluya.
Amen.
Iri jambo rirakunda gutsitaza abantu.
Hili neno linapenda kukwaza watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rirakunda gutsitaza abantu.
Mara nyingi linakwaza watu.
Ngo bavuze ngo na jewe nzopfa.
Wamesema na mimi nitakufa.
Uzopfa kweli.
Utakufa hakika.
Niba waravutse,
Kama ulizaliwa utakufa.
Ijambo ry'Imana ntiryihinduka, ntiripinga.
Neno la Mungu halijipingi wala halibadiliki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reka ndagusaba undabe uwo muntu muri kumwe ngaho gatoya.
Nikuombe angalie jirani yako hapo kidogo.
Murabe.
Muangalie.
Murabe, murabe.
Muangalie, usimwogope jirani yako.
Urabona ingene aberewe, ameze neza.
Unaona anavyopendeza kwa vizuri?
Haleluya.
Amen.
Urabona ingene asa neza kandi aberewe.
Unaona anavyofanana vizuri tena anapendeza.
Ameze uko kandi aberewe kubera igihe ciwe kitarashika.
Yupo hivyo na amependeza kwa sababu wakati wake bado.
Ariko nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze ngo ikintu cyose gifise igihe cyaco,
Bali kama wewe Mungu unasema kwamba kila kitu na wakati wake,
igihe cyawe nicagera, ni ukuri uzorengana.
wakati wako utakapofika, Hakika utapita.
Birashoboka tuze twicare nk'uku nyene, tugusezera canke dusezera, kubera igihe kizoba kigeze.
Inawezekana tukae kama hivi, tukae tunakuaga mnaniaga, kwa sababu wakati utakuwa umefika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbwira uwo mwicaranye ati nawe igihe cyawe kiriko kiraza.
Mwambie jirani yako na wakati wako unakaribia.
Kuna wakati tunajisahaulisha, tunasahau.
Hari igihe twiyibagiza tukibagira.
Iyo umuntu ariye bikamera neza akibagira uko bimeze.
Mtu anapokula na kwa vizuri anasahau hali
Ariko ijambo ry'Imana riratwibukije ngo niba harabayeho kuvuka,
bali neno la Mungu limetukumbusha kwamba kama kumekuwepo kuzaliwa na kufa kupo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
None rero urupfu ruza gusozera ukubaho kw'ikintu.
Kwa hiyo sasa kifo kinakuja kuweka mwisho wa kitu,
Kandi urupfu ruza kugira ngo rushireho itandukaniro ry'abarenganye n'abakiriho.
Na kifo pia kinakuja kwa ajili ya kuweka utofauti wa wale ambao tayari wamepita na wale ambao wako.
Igihe abakozi b'Imana duhora tugenda mu bitaro gusengera abantu,
Kuna kipindi watumishi wa Mungu tunaenda hospitalini kuombea watu.
Tukavuga ngo turakankamira urupfu mu izina rya Yesu.
Tunasema
Sohoka urupfu mu izina rya Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sohoka urupfu mu izina rya Ni sawa.
Kifo kwa jina la Yesu. Ni kweli.
Ariko niyo Imana yarutumye,
Ila ikiwa Mungu ameagiza, Kifo hakiendi popote.
sha ntaho ruja kabisa. Kubera urupfu nabwo ni umukozi w'Imana.
Kwa sababu na kifo ni mtumishi wa Mungu.
Nielewi.
Kutanahura.
Haleluya.
Amen.
Niba Imana ivuze ati genda unzanire naka harageze ko aruhuka,
Ikiwa Mungu amesema nenda niletee fulani na wakati wake wa kupumzika,
ngombwa urupfu rushire mu ngiro ico rwatumwe n'Imana.
Ni lazima kifo kitekeleze maagizo ya Mungu.
None ikintu gishize mu ngiro ico catumwe n'Imana si umukozi?
Sasa kitu kinaweka kinatimiza kitu ambacho kimeagizwa, si ni mtumishi?
Aha niho nkunda kwiyumvira ku bantu twita abarozi kenshi.
Na hapa tunajiuliza kwa watu tunaita wachawi mara nyingi.
Bariho turabizi.
Wapo tunajua.
Mugabo umurozi aca agenda yikubita mu gatuza ngo ndabikoze birakunze.
Ila mchawi anaenda anajisifu na kujipea kifuani kwamba nimefanya imewezekana.
Na hano ndazi ko bariho.
Na hapa najua wapo.
Mugabo nagomba ndakubwire, wewe ntiwabikoze, Watanze ubusafiri kugira ngo umuntu yirengane.
Ila nataka nikwambie, wewe hujafanya. Umetoa usafiri ili mtu aweze kupita.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kandi nawe wundi munsi ubusafiri abandi bazobuguha nawe ugende.
Ila pia na wewe siku nyingine watu wengine watakupa usafiri wewe.
Kubw'ivyo dukwiriye kwicara abantu b'Imana tuzi neza
Kwa hiyo watu wa Mungu nataka tukae tukiwa tunajua vizuri
kw'ivyo twigira byose hariho iherezo ry'umuntu.
ya kwamba yote tunayoyafanya mwisho wa mwanadamu upo.
Umuntu yarabayeho kandi azovaho.
Mtu yupo lakini pia atatoweka.
Birababaje kubona abantu tuba twarabanye, twaragendanye, twarakoranye ibikorwa,
Inaumiza kuona watu tumeishi pamoja, tumetembea pamoja, tumefanya kazi kwa pamoja,
bashobora kurengana ku buryo tutazosubira kuvugana nabo.
Wanaweza kupita kwa hali ambayo hatutaongea tena kuongea nao.
Ariko kandi Bibiliya iremeza neza ngo
Ila Biblia pia inafunua vizuri ya kwamba
icyabyawe cyose.
N'umugore
Chochote kilichozaliwa na mwanamke Lazima kitaonja mauti.
kizoca mu rupfu. Haleluya.
Amen.
Reka turangirize mu ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana,
Acha tuweze kumalizia katika kitabu cha Mungu cha Ufunuo wa Yohana,
kuko turiko tujana n'umwanya, ntituhave dusanga amasaha atujanye cyane.
Maana tunaenda na muda, tusikute muda umeenda sana.
No kwibukanya kuko dusanzwe tubizi,
Tunakumbushana kwa sababu tunayajua,
ariko hari igihe umuntu yiyibagiza bivanye n'uko amerewe neza.
ila kuna kipindi mtu anajifanya kusahau kulingana na hali na kulizika na hali.
None rero ngomba ndakwibutse ngo niba umerewe neza ikintu ucibagire,
Sasa nataka nikukumbushe kama upo vizuri ili usilisahau,
kandi naho wowe umerewe nabi n'ikintu ucibagire.
na hata kama utakuwa uko vibaya ili usilisahau.
Ibyahishuwe Yohana 14 ku murongo wa 13.
Ufunuo wa Yohana 14:13. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ufunuo wa Yohana 14:13 anasema,
Amen. Ndio.
nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Ndio.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana ari mu kizinga cha Patimo nk'uko twumvise hano,
Yohana akiwa katika zinga la Patmo
abwirwa aya majambo ngo yumva abwirwa ngo niwandike.
akaambiwa maneno haya, akasikia naambiwa uandike.
Mpwemu Uhoraho ngo akomeza kumubwira ngo andika uti uhereye none
Roho wa Bwana akaendelea kumsisitiza, anamwambia andika kuanzia sasa,
hahirwa abapfa bapfira mu Mwami,
heri wafao katika Bwana,
ngo kugira ngo baruhuke ubutame bwabo, mbere ndetse ngo n'ibikorwa bakoze bigenda bibakurikira.
ili wapumzike na kazi zao pia zinaambatana nao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mushiki wacu hano cyangwa umubyeyi wacu hano ararangije urugendo rwiwe.
Dada yetu au mzazi wetu hapa amemaliza safari yake,
Igihe cyiwe cyarangiye cyo kuba mu isi.
wakati wake umeisha kuishi duniani.
Ntitugishobora kugendana nawe, ntitugishobora kuganira nawe, ntitugishobora kumva za ndirimbo ziwe yakunda kuririmba zo mu gitabo,
Hatuwezi tena kutembea naye, hatuwezi tena kuongea naye, hatuwezi kusikia tena zile nyimbo zake alikuwa anapenda kuziimba,
kubera igihe cyiwe cyo kuba mu isi cyarangiye.
kwa sababu wakati wake wa kuishi duniani umeisha.
Ariko Bibiliya yavuze ngo hahirwa abapfa bapfira mu Mwami.
Ila Biblia inasema heri wafao katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngomba umuntu wese yibaze yicaye ngaha,
Nataka kila mtu ambaye ameketi hapa juu,
iri jambo ryaranditswe mu gitabo.
hili neno limeandikwa katika kitabu.
Mbega none ko twumvise ko umuntu wese azopfa,
Mbona sasa tunasema kwamba kila mtu atakufa?
ko twumvise ko ikintu cyose cyashyiriweho igihe cyaco,
Kwa tunasema kwamba kila kitu kimewekewa wakati wake.
uyu nawe akaba yanditse ngo hahirwa abapfa bapfira mu Mwami.
Na huyu anasema heri wafao katika Bwana.
Ikibazo umuntu aca yibaza, weho niwapfa uzopfira muri nde?
Swali mtu anajiuliza, wewe utakapokufa utakufa katika Bwana, katika Bwana au utafia katika dhambi?
Ni mu Mwami cyangwa uzopfira mu byaha? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umuntu wese azopfa, kandi ibikorwa byiwe bizomukurikira.
Kila mtu atakufa na kazi zake zitamfuata.
Wewe uzokurikirwa n'ibikorwa bimeze gute?
Wewe utafuatwa na kazi za aina gani?
Hari abantu ngaho ibikorwa byabo ari uguteranya imiryango,
Kuna watu kazi zao hapa ni kuchonganisha familia,
bigatuma abantu no gutemana botemana kubw'amajambo yabo.
nasababisha watu hata kukatana mapanga katana kwa sababu ya maneno.
Hari abantu ngaho ikibabeshejeho ari ukurondera ingene bokwigenza ku bandi.
Kuna watu kuishi kwao hapa ni kutafuta jinsi gani watafute shari kwa watu wengine.
Hari abantu babayeho mu isi ari ukurondera ingene boshobora kwica abandi.
Kuna watu wameishi duniani kwa ajili ya kutafuta jinsi ya kwenda kuwaua wengine.
Ariko twumvise ngo umuntu wese azopfa,
Bali tunasema kwamba kila mtu atakufa.
ariko ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu Mwami.
Bali heri wanaokufa katika Bwana.
Wowe uzopfira hehe?
Utakufia wapi?
Tugomba turangirize ngaho.
Tunamalizia, tunataka tumalizie hapa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamengo niko bakanya ko kuvuga ngo umuntu atunganye ubugingo bwiwe, ariko reka tugashireho.
Ni kama vile unaweza ukaangalia au ukasema sio muda wa kuambia watu watengeneze maisha yao, lakini acha nafasi ipo iwe.
Erega si igitangaza ko twova hiyo onya bagaca batubwira ati n'ejo murazogaruka.
Si ajabu kutoka huko hapo wakatuambia na kesho tena mrudi.
Birashoboka cyane.
Inawezekana zaidi sana.
None ntibyashoboka kuri wowe canke kuri jewe,
Sasa kama itawezekana kwako ama kwangu,
n'ingeso zawe ufise canke mfise,
na tabia zako ulizonazo ulizo nazo,
n'ingene umeze n'ingene ukora, n'ubuzima bwawe ubayeho bwa misi yose,
na ulivyo na unavyofanya, na maisha yako ya kila siku unayoyaishi,
mbega uzorangiriza mu Mwami Yesu?
je, wewe utakufa katika Bwana?
Iki ni Ikibazo umuntu wese yibaza.
Hili ni swala ambalo kila mmoja anataka ujue.
Niba uriho wumva ko bizoba byahindutse utazorangiriza mu Mwami Yesu.
Kama upo unaona kwamba kutakuwa kwa mabadiliko hautakufa
Bivanye na kameremere canke n'ingene ubayeho mu bihe nk'ibi.
kulingana na asili yako ama jinsi unavyoishi kwa kipindi hiki.
Ndagusaba uhaguruke.
Ni kuomba usimame.
Dusenge ku bwawe.
Tuombe kwa ajili yako.
Imbere yuko tubandanya ibindi bikorwa.
Kabla kuendelea na kazi zingine.
Kuko kwitunganya umuntu yitunganya akiriho.
Maana kutengeneza au kutubu, mtu anatubu akiwa bado yupo hai.
Naragiye kumuraba umunyakwigendera.
Nilienda kumwangalia marehemu.
Ndamusanga hariya mu bitaro.
Nikamkuta kule hospitalini.
Yari umuntu aganira cyane.
Ni mtu ambaye alikuwa anapiga story sana.
Twaraganiriye.
Tuliongea
kugeza aho niyumva ko umengo nomureka kugira ngo sindamuruhishe.
Mpaka nikaanza kujisikia kwamba naweza nikamwacha ili nisimchoke.
Yari umuntu akunda gushinga intahe cyane.
Ni mtu alikuwa anapenda kushuhudia sana.
Haleluya.
Amen.
Yari umuntu akunda kuvuga ivy'Imana yakoze cyane.
Ni mtu alikuwa anapenda kusema matendo ya Mungu sana.
Uriko uraganira nawe nta bindi biyago yakuzana.
Unaongea naye kwa haleti habari zingine.
Mbere yakubwira ati burya jewe rero ndumva ndi mu gutaha.
Kwa
Ijambo yararimbariye.
Najisikia kwamba mimi nakaribia kwenda kurudi nyumbani na niambia neno hili.
Iri jambo yararimbariye jewe nibaza ngo agomba gutaha asubire muri iriya zone ya 12.
Ili neno linaambia mimi nikafika kwamba nataka kurudi nyumbani kwa zone ya 12.
Nanjye nca ndamubaza none ga mama uzotaha ryari? Wumva ari kuwa kangahe?
Na mimi nikamwambia sasa mama, unasikia utaweza kurudi lini?
Arambwira ati jewe ndumva ko ngomba gutaha, nakize ndi mu gutaha.
Kaniambia mimi najisikia niko vizuri nakaribia kurudi.
Mugabo arashiramo akandi kajambo ati ariko si mu mubiri,
Ila akaweka tena neno lenye si katika mwili, Ila katika roho nasikia nimepona.
ariko mu mpwemu numva nakize. Ayo majambo yarayambariye. Solange niho yarari.
Solange alikuwepo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko niko gushinga intahe kwiwe numvise ubwa nyuma jewe.
Huo ndio ushuhuda wake niliusikia kwa mara ya mwisho mimi.
Mbega weho, nivyashika bizoba byifashe gute?
Je, wewe kama itatokea Itakuwaje?
Ntawe twabonye agomba gutunganya ubugingo.
Hatukuona anataka kutengeneza maisha yake.
Ariko reka dusenge kubwira ijambo.
Ila acha tuombe kwa ajili ya senda.
Kumbure ryovugana nawe no mwijoro usinziriye.
Maana inaweza kasema na wewe hata usiku umelala.
Ukiyumva ko ukwiye kuja kurondera umukozi w'Imana kugira ngo akugire agufashe.
Ukajisikia kwamba wewe unatakiwa kwenda kutafuta mtumishi wa Mungu akusaidie.
Niwumva ijwi rivuganye nawe ntugwanye iryo jwi.
Ukisikia sauti nasema na wewe usipiganishe.
Kuko ibihe byose twamaze kubyumva ko ikintu cyose munsi y'izuba cyashiriweho igihe cyaco.
Kwa sababu tunaona kwamba kila nyakati zote
Nawe urimwo na jewe ndimwo.
Na wewe ukiwemo.
Turagushimiye Mwami Yesu kubwa rino jambo twumvise. Ni ijambo ridukebuye ritweretse neza ko hari ibihe natwe tuzisanga turi mu rupfu, kuko ikintu cyose cyashyiriweho igihe cyacyo cyo kubaho. Mwami, tugushimiye ku byabaye byose, kuko atagishobora kuba mu mwana w'umuntu cyangwa mu muryango we utakizi. Turagushimiye ko iri jambo rivuge muri twebwe, none nufashe imitima iryumvise kugira ngo ubuntu bwawe bukomeze kubana n'abantu bawe, mu izina rya Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nk'uko dusanzwe dufise urubanza rw'uyu munsi
Kama tulivyo na sherehe ya siku ya leo
rwo gusezera no guherekeza mwene data arenganye,
ya kuaga na kumshindikiza ndugu yetu ambaye amepita,
ntituza gushiraho ibintu birebire cyane kubera amasaha nk'uko twabivuze.
Hatutaweka vitu vingi kulingana na muda kama tulivyosema,
Ariko tugomba dusenge.
Bali tunataka tuombe.
Bwa mbere dushime Imana ku byabaye,
Moja, tuombe Mungu, tushukuru Mungu kwa yaliyotokea,
kuko nta kundi ntacyo twohindura twebwe.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho sisi tunaweza kukibadilisha.
Rero ngomba ndamusabe mukozi w'Imana Bagona David ashike hano.
Kwa hiyo nataka nimsihi mtumishi wa Mungu Bagona David
Kurikira duca tubikurikirana mu nyuma.
Na mengine yatafuata kwa baadaye.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, kama ambavyo tumesikia neno lako katika Mhubiri 3 kuanzia 1, kila kitu kwa wakati wake, na wakati huu ni wakati wa majonzi. Baba, ninaomba umkumbuke kila mmoja aliyoko hapa kupitia huzuni alionao, mkumbuke. Ninakumbuka ulikumbuka Noa akiwa katika safina, alikuwa na huzuni, alikuwa na matatizo, shida, lakini ukamkumbuka. Ninakumbuka pale Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Nami ninaomba ukumbuke kila mmoja aliyoko hapa. Machozi ni mengi, lakini wewe ndiye mfariji wa ajabu.
Na uonekane na udhihirike na utende kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu yote utafanya na yote nakabidhi mikono mwako nikiwa na imani na tumaini kwamba umekwisha kufanya, umekwisha kutenda. Ni ndani ya jina la Yesu Nazareti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya tugeze mu mwanya wo gusezera nyakwigendera.
Tumefika muda wa kuaga mwili wa marehemu.
Turaza gusaba n'ibya bishoboka
Tutaomba kama inawezekana
bashobore kudutunganiriza ingene dushobora kumusezera.
waweze kutuandalia hapa jinsi tunaweza tukaaga mwili wa marehemu.
Nihaba hari ababijejwe babidufashe,
Kama wapo wahusika wasogee hapa.
n'ibya bidakunda naho ne baratubwira kugira ngo tubandanye bikurikira.
Kama labda itawezekana sasa tuambie tuendelee na mengine.
Araruhutse inshuti ya Yesu, aruhukiye mu gituza cye, asinziriye mu rukundo rw'Imana.
Ununulie taa hivyo hivyo. Eh? Ununulie taa hivyo hivyo. Ugeuza. Ununulie taa au hapo inatosha. Ah, hivi inatosha kwanza. Tuinua hata kwa upande wa huko na kuna giza.
Umukunzi w'Umwami Yesu.
Sanduku ni nani?
Si ndio?
Si kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubw'ivyo nta mpamvu yo gufungura,
Kwa hivyo hakuna sababu ya kufungua,
ariko bigaragara ko hariho ifoto ziri hano.
maana inaonyesha kwamba kuna picha ziko hapo.
Nsaba ifoto imwe ije ngaha hejuru kugira ngo ishobore kugaragaza uwuri mu ari we.
Niombe picha moja iwe hapa juu ili iweze kufunua aliyepo ni nani.
Yahinduriye benshi kugukiranuka, asoje urugendo arataha.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hanyuma nagomba nsabe abantu b'Imana,
Alafu nataka niombe watu wa Mungu,
ntabwo ducaguye ariko mwihangane.
hatujaweka ubaguzi, lakini tuombe muvumilie.
Turi abantu benshi cyane, dushizeho umwanya ngo abantu bose barinde guca ngaha,
Tuko watu wengi sana. Tukiweka muda watu wote wapite hapa,
twova hano saa 10:30 canke saa 10.
tutatoka hapa saa 10:30.
Ariko nagomba nsabe abakozi b'Imana bari hano n'imiryango iri hano bashobore kuza guca ngaha, bazunguruka baca barengana, hanyuma imiryango ikurikire, kumbure duce tubandanya n'urundi rutonde, kubera ko niba twovuga ngo twese tuzunguruke vyotugora cyane.
Ila nitaka niombe watumishi wa Mungu walioko hapa na familia iliyopo hapa waweze kupita hapa, wanazunguka afu wanatoka nje, familia wafuate na tuendelee na ratiba zingine. Maana tukisema wote tuzunguke itakuwa vigumu.
Ariko ibyo tutarabikora, nagomba nsabe uyu mukozi w'Imana asenge, kandi asengere n'urugendo tugomba dufate,
Ila kabla ya hayo nataka niombe mtumishi wa Mungu aombe, aombe na safari tunataka kuichukua,
kuko ibi tubirangiza duca tubandanya.
maana tunamaliza haya na tunaendelea.
Karibu.
Turagushima kuri Imana yo kwizigirwa kandi uri Imana y'icubahiro. Turaguhimbaza ko byaguhimbaye ko dushobora kuba ngaha turi muri uyu munsi mukuru databuja w'umusavyikazi wawe. None tugushimiye ku byabaye byose, reka ndetse n'ibigiye bibandanye byose tubishyize mu biganza byawe Mwami. Databuja, aho turangiza iki gikorwa tukava ngaha tukuretse n'urugendo tugiye gufata dushika hariya aho tugiye data kumushira mu buruhukiro bwiwe bwa nyuma, Mwami Mana yo kwizigirwa, kugira ngo uze kubana naco twitangira imbere. Twasi impemu mbi n'ibitakuvako, tufatishije mpiri mu izina rya Yesu Kristo imigabo y'umwasi, ariko data utwitangira imbere natwe dukurikire n'ingabo zawe zibare yacu byo muri byose mu izina rya Yesu. Amen.
Amen. Turaza gusaba inzira hano, kuko abasezera bazungurutse baca babandanya umurongo.
Tutaomba njia hapa kwa sababu wanaoaga wakizunguka wanaendelea.
Dusabe umudereva niba ari hafi atwegereze igare hano,
Tuombe pia dereva kama upo karibu asogeze gari,
kuko duhejeje gusezera duca tubandanya byose.
maana tukimaliza kuaga tunaendelea na vile ratiba zetu.
Kaze abakozi b'Imana dutangure, umuryango ucukurikira.
Karibu watumishi wa Mungu, tuanze, familia itafuata.
Avugana. Newe nturi kumwe nawe? Aha tugenda bukebu. Ninde bimenye uyu muntu?
Undi mu mama.
Yo.
Fafa amepiga picha.
Eh?
Fafa amepiga picha.
Kama sio ndugu yako.
Eh? Kidogo. Kidogo. Promise. Promise. Wogile kama moja ni burudani.
Changwa manze ngwei. Ngendengana.
Wewe
Ukomba ngwei.
Wewe pita tu.
Hata hivi ni tumebana sana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunaendelea kusema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu tunaambiwa katika mazuri na mabaya yote tuweze kumshukuru. Na ndiyo ni jambo linaumiza, linavunja moyo, lakini pia lipo katika mapenzi ya Bwana, kwa sababu limeandikwa na lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kwa hiyo ni muda ambao tunaenda kuendelea pia hapa lakini kabla hatujaanza na chochote, niweze kumuomba mchungaji aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi zote zinaweza kufanyika mahali hapa. Karibu.
Tunakutukuza na kukupa sifa Mungu wetu uliyeumba mwanadamu, ukahesabu na siku zake za kuishi. Basi kama limetutokea ndugu akatutoka mama yetu, tunakupa sifa na shukrani maalum unastahili zote. Uhimidiwe, utukuke na upewe sifa Mungu wetu. Tunaendelea na huduma hii ya mazishi ya kumuweka katika nyumba ya kudumu. Uonekane mahali hapa. Roho wako Mtakatifu aongoze katika kila jambo, na zaidi katika kuwaza ili tutende vilivyo, na zaidi katika kuwaza ili tutamke maneno vilivyo. Asante kwa kutazidi kuonekana ukiyatenda zaidi ya tunayoyaomba na yale tunayoyawaza na kuyaomba kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe tuweze kusaidiana kuimba wimbo wa kitabu, wimbo wa 277 wa kitabu cha Kirundi.
Wa mu bugingo bwacu ni nk'umunsi
Asifiwe. Basi kuna wimbo mwingine kwa kituo cha Kiswahili tunaenda kuimba ambao familia wameuomba, ilikuwa ni wimbo ambao wanaupenda sana marehemu, wimbo wa 143 unasema heri halisi. Karibu.
Tunaimba Eri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri, roho na moyo leo Yesu ni wimbo, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu, nami ni wake. Nilijitoa kwa Bwana Yesu, na nilipewa wokovu wake. Huko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliyetubu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu, na mimi wake. Sasa naweza kusifu Yesu na roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni heri namshukuru. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani, nashuhudia pendo la Yesu ni wimbo, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, mwimbaji alisema vizuri sana. Sasa sijui wewe unajivunia nani, maana mwingine anajivunia kwamba Yesu ni wa kwake, lakini sijui na wewe unajivunia nani? Kwa sababu kama neno la Mungu ilivyotuambia kule, kusema kwamba kila kitu na wakati wake chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mzazi wetu au dada yetu au bibi yetu ambao tumemshindikiza leo, yeye ni wakati wake, lakini kama tulivyosikia neno, na wewe kuna wakati wako pia. Sijui wakati wako sasa ukifika utakuwa unajivunia nani? Maana mwimbaji akasema kwamba yeye anajivunia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, basi hatutakuwa na mengi sana. Acha tupige hatua, nimuombe mchungaji aweze kupaza sauti kwa ajili ya kuombea nyumba ya milele ya mzazi wetu ambao tumeenda kumhifadhi, afu tuendelee na mengine. Karibu.
Mana, turagushimiye, turakengurutse icubahiro cawe ko utugejeje ku iyi saha turi hano mwa kino kibanza. Ubwacu ntibyoroshe kandi ntibimenyerewe, ariko vyabaye kugira ngo tube turi hano kuri uyu mwanya. Mwami, ngiyi inzu tugiye kubika mw'uyu mubiri, Umukozi wawe arenganye kuri uyu munsi. Mwami Yesu Kristo, dusabiye iyi nzu rero tugomba tumubikemo mu izina rya Yesu Kristo, ngo ububasha bwawe bwurukire ngaha hantu uzigame iki kibanza. Ndazi neza ko hari abantu bamenyereye gukorakora no kugendagenda kumva nk'izi, ariko mu izina rya Yesu Kristo wowe wese azobigeza Mwami azohahurire n'ububasha bwawe. Urakoze, uradushoboza byose bikorekera ahantu mu izina rya Yesu, amen.
Amen. Ombe watusaidie kuweza kushusha mwili.
Siku moja mavuno yataisha kabisa.
Pata hilo kamba. Konde gena hiyo shida.
Kabisa kwa sauti.
Hagarika ikamba.
Atakusa
Wewe duhe kamba. Manuka hiyo.
Yote yatakuwa
Kidogo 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 kidogo.
safi.
Kura wewe hariya.
Ngoja nimuseti rero. Nimulekure kamba. Baada museti ngene zisanduki. Ah, murarengeje. Murarengeje garura hiyo kabura. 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 Kwa hiyo tutaenda kuanza na watumishi wa Mungu kwa makanisa yote bila kubagua. Watumishi wote wa Mungu watasogea, wataenda watakuja. Kuna mfuko hapo, tunachukua moja unaweka, na baada ya hapo familia nayo inafuata. Niombe watu wapande, watu waache nafasi watumishi waweze kusogea.
Sogea nyuma kidogo kidogo tu.
Hakuna mchanga, tumutupe mchanga kidogo.
Huyu hapa. Leta. Wewe sogea.
Leta kuleo.
Tujiandae familia, tuwape njia hapa.
Mugihugu uye omwe.
Siku hizi watu wanakuwaka na baba vitu hapo na vile mzee maji yenyewe kwa kuwa maji nini na nini
Nawaka.
watu wakuja kwanza wanaenda wanakula kwanza.
Hata mvua kwanza itakuta mvua tena utakuwa mzuri hiyo.
Inawezekana.
Basi Mungu akukumbushe ndio mwende kambi. Watu mwende kambi kila kitu kwa sawa, lakini pesa yangu ikweko.
Usiwaze.
Kuna ma t-shirt zitatoka.
Hapana.
Zimesha kweli ma t-shirt zitatoka za kanisa ligi.
Nakwambia.
T-shirt yangu ikuwe kwa maligi. Wapindi shawaambia wote wanani wote wana.
Yesu mimi. Nataka niende kutengeneza mialiko niwasambazie.
Na sawa na
Yule alikuwa anapenda kunywa
Baiza, sisi tunasogea tu pole pole, wewe tunajua tena kupikipiki.